Yaani kisa simu ndo nafukuzana hivyo?
Kuna mtu wa kazi nataka niongee naye, mke wangu. Wa muhimu huyu. Eh, hello baby. Sasa simu niliacha nayo alikuwa na mke wangu hapa afu unapiga jamani. Sawa, nilikwambia lakini usipige, basi baadaye nitakupigia.
Haya, okay sawa. Kwa hiyo unajifanya hodari sana kuchukua waume za watu, si ndio? Ah ah.
Hello? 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 Baby? Ah, mimi natoka sasa.
Unaenda wapi tena?
Kuna vitu tu naenda kuviweka sawa vya kazini, naona havijakaa sawa, sasa inanibidi nitoke mara moja.
Ah, sawa. Wahi kurudi.
Vipi nyinyi? Vipi mbona hivyo?
Nimefiwa.
Eh?
Nimefiwa mpendwa wangu.
Umefiwa na nani labda?
Pole pole.
Eh?
Kaka na Amina.
Amina amefariki?
Amina amefariki dunia.
Yaani amefariki fariki vipi Kutula? Mbona sielewi jamani, hebu acheni haya mambo jamani.
Kwa tunaongea na simu tu akafariki dunia palipoelekea kwa mjomba wangu, basi kumweleza kwamba kwa taarifa ya msiba tangulia nyumbani sisi tunakuja.
Vipi tena? Mbona hivi?
Kuna taarifa mbaya, taarifa ambazo mimi mwenyewe zimenishtua kiukweli.
Nini tena?
Msiba.
Msiba?
Eh, kuna rafiki yangu amefariki.
Ah, rafiki yako gani?
Eh?
Rafiki yako gani?
Rafiki yangu fulani hivi, wewe umjui.
Kuna rafiki yako mimi nisomjua?
Eh?
Kuna rafiki yako nisomjua?
Huyo ni rafiki yangu wa kazini.
Yu upi sasa?
Eh?
Eh.
Ni mwanamke, wewe umjui.
Toka lini ukawa na marafiki wa kike?
Eh?
Toka lini ukawa na marafiki wa kike?
Ni rafiki wa kazini, ni kazini umjui.
Eh. Haya, tatizo ni nini hadi akafa?
Chanzo?
Eh.
Yaani sielewi, yaani nimetoka kuongea naye dakika chache tu.
Eh?
Nimetoka. Nimetoka, nimejua kwamba yupo hai muda mchache tu, baadaye kafa eti.
Bila sababu yoyote.
Eh.
Au kachukua mme wa mtu?
Ha?
Au kachukua mme wa mtu, kwa sababu mtu akichukuliwa mme wake hawezi kulitizama swala lipite hivi hivi ninavyokuambia. Lazima ampige mtu chini ninavyokuambia. Mume anauma. Kwa hiyo rafiki yako kama alikuwepo ni malaya akachukua mme wa mtu, na malipo yake nahisi ndo atakuwa ameyapata.
Basi mimi naenda msibani kwanza. Maana hapa nilipopata taarifa tu nikaona nije huku. Zimenishtua.
Na ndo unaenda msibani?
Eh.
Haya.
Mimi sijaelewa, yani labda wewe unapinga, labda unaita kipingamizi kivipi labda.
Wanafikiri mimi simuogopi mkeo. Mkeo kwanza ni mchawi, mtaa mzima unamjua yeye ni mchawi. Eh.
Yaani ukisikia hapo kwanza nicheke basi na wapi mimi hapo ndo kwanza nacheka. Basi mke wangu ana uchawi gani? Wewe imagine bwana, achana maneno ya watu. Angekuwa mchawi, mimi ningekuwa nalala naye ndani, nalala naye vipi mchawi mwe?
Mimi nitakuamini.
Mimi ndo naishi na mke wangu. Mimi ndo namjua mke wangu. Mke wangu hana uchawi wowote. Mimi nakwambia nakupenda. Ni swala dogo tu la wewe kuwa na mahusiano na mimi. Yaani uchawi kwanza wa mke wangu na mimi unahusiana vipi?
Mimi hata bado siamini.
Sasa ngoja, wewe nikufanyie mfano mfupi. Mimi nalala usiku, si ndio? Kama angekuwa mchawi, si angenila nyama mimi? Au si ningekuwa nikiamka simkuti.
Ila kweli.
Yaani kama tunakuwa na mahusiano tuwe tu, achana maneno ya watu, mke wangu mchawi mchawi nini?
Ah, basi kama umenithibitishia wewe, mwambie mimi nilikuwa nakupenda, basi mimi nimekubali.
Okay, nipe namba yako nikifika nyumbani nikupigie.
Eh, ila uwe makini sasa.
Sawa.
Vipi?
Safi.
Mbona kama umechoka choka hivi?
Eh, nimechoka sasa, nimetoka kutembea, kaniletee maji ndani.
Halo baby.
Eh, halo. Halo.
Mpe mwenye simu, mpe mwenye simu.
Mwenye simu amefariki ndugu yangu, tupo katika taratibu za kuosha maiti.
Eh?
Mwenye simu amefariki, amefariki.
Yaani amekufa kufaje?
Ghafla tu ndugu yangu, ukitaka habari kamili wewe njoo huku msibani.
Halo? Halo? Halo?
Baby vipi? Eh?
Eh?
Mbona kaa uelewi vipi? Maji.
Eh? Eke pembeni tu aise.
Kwani tatizo nini?
Na rafiki yangu eti kafariki.
Rafiki yako gani?
Eh?
Rafiki yako gani?
Huyu naye umjui.
Mume wangu mimi kuna rafiki yako yupi nisomjua? Ni rafiki yako yupi nisomjua mimi?
Ni rafiki yangu wa kike kazini.
Wewe mbona kila siku unafiwa na marafiki zako wa kike tu, rafiki zako wa kike? Au marafiki zako siku wanachukua waume za watu.
Eh?
Eh, yani kama rafiki yako huyo wa kike alikuwa malaya anachukua mume wa mtu, hayo ndio malipo yake. Kwa hiyo mimi naona hiyo adhabu inamstahili. Kwa sababu huwezi ukachukua mume wa mtu. Yaani unachukuaje mume wa mtu? Kashakuwa mume wa mtu, unamchukua nini? Ah, huyo kapigwa huyo. Ukichukua mume wa mtu unapigwa vile vile. Na yani sio kwa wanawake tu kwamba eti wachukua mume za watu wafariki. Hii inakuelekea hata mume wa mtu akichepuka.
Allah! Allah! Allah!
Sasa mimi natoka mara moja naingia kati ndio nishemishe. Baadaye nirudi nikute chakula basi au?
Sawa.
Poa.
Kazi njema.
Okay.
Haya poa. Mimi ndo kaacha simu.
Halo.
Halo.
Wewe unapokea simu kama nani? Hebu mpe mpenzi wangu kwanza.
Huyo mwanamke ndio kwa naongea naye yuko wapi?
Eh?
Mwanamke ndio kwa naongea naye yuko wapi?
So mimi shemeji ni huyu mume wako ndio aliniambia niongee na wewe kwenye simu.
Mimi hapa sema tuko tunasemaje? Mke wako wale pale huko ananiambia eti mke wako anawezekana akawa ndio mchawi kweli anauwa michepuko yako. Sasa tukasema tucheze mchezo nijifanye nimesahau simu nyumbani. Ili mradi wewe hapo ukipokea tuone kama wewe mwanga kweli au uongo, kumbe mwanga kweli eti.
Ndio.
Nyie mtauponza.
Eh. Eh.